Ila eneo moja ambalo limekuwa likinisumbua na likisumbua watendaji wangu ni la uharibifu wa vyanzo vya maji, ukataji miti mpaka kwenye vilele vya milima, tunalima mpaka kwenye kingo, sio tu kwenye kingo, mpaka kwenye maji tunalima mboga mboga, tunalima mahindi, mifugo holela, tunaua wenyewe vyanzo vyetu vya maji. Lakini Mheshimiwa Rais wetu ametoa maelekezo pia kuhusiana na swala hili. Ndugu zangu, wazee wangu, nimetoa maelekezo kwa sababu tunakwenda kwenye kilimo sasa hivi. Wale walioko kwenye maeneo oevu, kwenye vyanzo vya maji na hali mbaya ya maji tulionayo mwaka huu, kwanza sasa tunakwenda kurejesha upandaji miti, lakini ni lazima watu waondoke, wasilime tena. Ninaombeni sana hili lifike kwa wazee wenzenu, lakini kwa familia, kwa jamii ambako mko. Serikali haiwachukii wananchi wake, lakini ni wazi kuna wachache tukiwaacha waendelee kuharibu vyanzo vya maji ambavyo wote tunavitegemea, si ndio kilio cha maji hicho hicho sasa? Lakini kilimo chenyewe kinakufa kwa sababu hali ya uoto wa asili imeshaondoka. Ninaombeni wazee wangu, mkafikishe huu ujumbe kwa jamii mliko, lakini viongozi wanapita wanatoa hizi taarifa, na mimi ninaendelea kulisisitiza kila ninapopata nafasi na fursa ya kukutana namna hii. Mheshimiwa Rais amelitolea kilio kikubwa, wala sio swala la sisi viongozi kulisema. Ukweli tukatende kwa kukanyana kwa uhakika. Itakapoharibika, ni kweli mimi nitakubali tu, kwa sababu uongozi ni dhamana, lawama nizipate, lakini lawama nitakazozipata ni za yule ambaye bado hakutii maelekezo na mahitajio ya jamii pana yetu wote ya kutunza vyanzo vya maji. Hao mimi kweli ambaye hatatekeleza nitamchukulia hatua. Viongozi wangu hawa, wasaidizi wangu, ndiyo jukumu nililowapa, ni maelekezo ya serikali, lakini ni kwa uvumilivu wetu tukaondoke kwenye kuviharibu vyanzo vya maji tena, turejeshe miti kwenye milima ile. Maeneo ambayo yana mbadala wa ardhi kwenye halmashauri, nimeshawaomba waheshimiwa wenye viti wa madiwani wakajadiliane vizuri, kama kuna mtu ambaye kweli hana eneo la kulima, lakini liko eneo ambalo anaweza akalima nje ya maeneo oevu na vyanzo vya maji, huyo wakamfikirie huko kwa taratibu, wasifate taratibu, wampe maeneo, lakini kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wengine wanaingia kwenye maeneo yetu ya mabonde, wanajua kabisa sheria zinazotunza mazingira zinawazuia mita 60, lakini sio tu mita 60, hata vyanzo vijito kule vinakotokea vingine ni zaidi ya mita 60. Ndio maana nimewapa kazi wataalamu wa bonde la Ziwa Nyasa, wataalamu bonde la Ziwa Ziwa Nyasa, lakini na mto Ruvuma, na wataalamu wa maji waniletee taarifa ya ramani, lakini viongozi wa maeneo yote wapeleke ujumbe, na nyinyi ni sehemu hiyo, wazee wangu, tuache kulima kwenye vyanzo vya maji, tukavitunze ili vitutunze. La sivyo, waliyosema mmoja wetu hapa kwamba sasa vile vizazi vijavyo tutaviachia nini? Ni kweli tutaviachia vije vituchape kwenye makaburi yetu, kwa sababu havikutukuta, lakini sasa hasira zile bora na sisi tutu. Nyinyi mlikuwa wapi? Hata akili hamkuwa nazo. Sasa sawa, hatutasikia tukichapwa kwenye makaburi, lakini ni halali. Naombeni.
Tukasaidiane hili.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.